Uwanjawafisi oye! Katika siku za karibuni wilaya ya Kinondoni imeanzisha operation ya kutokomeza madanguro, na ni jambo ambalo tumesema hatutachoka, tutalifanya mpaka mwisho, tuhakikishe utu wa mwanamke unalindwa. Tulianza Mwananyamala pale Minazini, tulienda siku ya kwanza tukafanya operation, tukawaeleza waondoe madanguro, hawakuondoa. Tukarudi mara ya pili, mara ya tatu tukatekeleza, na sasa hivi madanguro Mwananyamala imebaki historia. Tunaambiwa wale waliokuwa Mwananyamala wamehamia hapa Uwanjawafisi. Kweli si kweli? Mbona msemi kweli si kweli? Sasa tunajua neno Uwanjawafisi limekuwepo miaka mingi na biashara hii imekuwepo miaka mingi. Sasa lazima tuseme sasa basi, biashara hii ni lazima ikome. Hatuwezi kuendelea kuruhusu dada zetu wanaendelea kudhalilishwa na kutumikishwa kingono. Hatuwezi kuendelea kuruhusu vijana wetu wanaofikia bale, wakiwemo wanafunzi, wanaingia humo na kufanya mambo ambayo yanajenga taswira mbaya kwao, lakini yanahatarisha afya zao. Kweli si kweli? Kwa hiyo tumekuja hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Leo ni rasmi. Tumekuja hapa, jana tulikuwa na kikao, mkuu wa wilaya atasema. Tumekutana na wote wanaomiliki madanguro katika eneo hili. Na danguro hili, katika madanguro yote ambayo tumetembelea, hili ndio danguro konki. Uongo? Uongo? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaambiwa hapa eneo hili ambalo lipo upande mmoja Kinondoni na upande mwingine wilaya ya Ubungo lina zaidi ya madanguro 350. Hilo ni jambo ambalo si jambo, ni takwimu za sahihi. Na kabla ya kuja kuongea na ninyi hapa, tumefanya kazi ya kuzunguka katika eneo hili. Tunayoyasema tumeyashuhudia kwenye eneo hili nyuma yetu ambalo ni kwa wilaya Kinondoni, zaidi ya nyumba 16. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi wa nyumba hizo wamebadilisha nyumba zao na kukata vyumba vidogo vidogo na kufanya biashara hiyo ya ngono. Jambo hili halikubaliki na tunawaomba wananchi hapa mtuunge mkono. Mkikaa kimya kwenye hili, ina maana mmekubali wanawake wadhalilishwe. Kweli si kweli? Mkikaa kimya kwenye hili, ina maana mmekubali watoto wenu mnaowazaa waone haya ndiyo maadili wanaotakiwa kuyarithi. Hilo ni jambo zuri? Ni jambo ambalo halikubaliki. Wote mlioko hapa ni watu wazima, mna watoto, na kama hamna watoto mna familia. Mnaonaje mambo yanayofanyika hapa? Yanafaa? Yanafaa? Wangapi wanasema hili jambo hapa likome? Mikono juu. Safi kabisa, safi kabisa. Jipigeni makofi.